Ni aje sana wanangu ambao mnapenda kufuatilia Us TV kupata zile info zote kali na za kibabe zaidi. Of course kwenye Entertainment Talk siku ya leo, sijakaa studio kivyangu vyangu, nipo na mwanangu sana ambaye yeye pia ni mkali sana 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 wa baadhi ya ngoma ambazo zinafanya poa this time pia kwenye dunia ya kiburudani. Naam, ya kumbuka tu ni kwamba katika mziki mzuri au ule mziki mzuri ambao unapatikana TZ, sina kuwa unaupa nafasi nambari moja kusikika kwako. Au sio bana? This is Us TV and call me L7. Niko na mwanangu leo, utapata nafasi ya kumfahamu yeye ni nani, katokea wapi, anafanya nini na kwa nini uko na mimi siku ya leo kwenye Entertainment Talk siku ya leo. Eh bana, ni aje?
Da fresh na uaje babu?
Kama kaa baba.
Kama kaa mzuka ile ile kama kaa.
Mzuka ile ile, au sio? Eh bana, tunahitaji kufahamu in short wewe ni nani?
Ya mimi ni msanii. Ya mimi ni msanii wa Singeli. Natambulika kwa jina la Kuke 7.
Ah?
Ya Kuke 7 msitu wa Vina.
Kuke 7. Eh bana, leo nimepata wajina on the studio.
Ya.
He is Kuke 7 and call me L7. Mtajua leo nani zaidi kati ya Kuke 7 na L7, right man? Eh bana Kuke, ulianza lini kufanya mziki wa singeli?
Ya.
Lini uliingia rasmi kwenye mziki?
Da mziki tangu mwaka 2014 nipo kwenye game.
2014.
Ya tangu 2014 nipo kwenye game.
Kutokea pale mpaka sasa hivi umefanya ngoma ngapi na ngoma gani ambayo ilipata nafasi zaidi kwa mashabiki wa mziki?
Nimefanya ngoma nyingi, ila ngoma ambayo imefanya watu kunitambua ni ngoma moja inaitwa Gari Moshi.
Gari Moshi.
Ya Gari Moshi ni ngoma ambayo mpaka leo hii mtu yoyote ambaye ukimuuliza ambaye ananifahamu Kuke atakwambia Kuke Gari Moshi, lazima kutajia ngoma hiyo, kwa sababu ni ngoma ambayo, kwa sababu kila msanii hujua na ngoma yake ambayo imemtambulisha.
Yeah. Kwa nini uliwaza hasa Gari Moshi?
Ni idea. Mimi msanii sishangai sana, hata mwenyewe nilishangaa nilipopata idea ile, sema sikushangaa sana kwa sababu ni idea, afu ni ngoma ambayo yani yes, unaona, ya iko
Iko vizuri right? Eh bana, ngoja, hivi Gari Moshi ilikuwa ina maudhui gani? Yaani ilikuwa imelenga kitu gani hasa kwa jamii?
Gari Moshi ni kama chombo cha moto.
Okay.
Gari moshi unajua watu wanajua ni treni, au sio?
Aha.
Ni treni, ila gari moshi kwamba nimezungumzia za ni gari la kawaida au pikipiki au hata bajaji au hata treni lenyewe. Kwa hiyo zoea ambazo nimezungumzia mule, mtu anaweza kunielewa kwa sababu nimezungumza kitu gani.
Ukaelewa kwamba this is Gari Moshi na vitu kama hivyo hapo. Kuna ngoma yako nilikuwa naisikiliza wakati umekuja mapema hapa. Ngoma gani ile ambayo ulisema unaitambulisha siku ya leo?
Ile inaitwa Zungusha Kama Tulivyo.
Zungusha Kama Tulivyo.
Ya Zungusha Kama Tulivyo.
Umewaza nini baba kusema zungusha kama tulivyo? Kuzungusha gari, baskeli, pikipiki au vitu gani mwanangu?
Amna, Zungusha Kama Tulivyo mule nimeandika ujumbe kama party, ya kama kufurahi, kwamba zungusha kama tulivyo.
Ah.
Ya kama kufurahi fulani kufurahi.
Ukiangalia sasa hivi wasanii wengi sana wamekuwa wanafanya maudhui ya nyimbo za kimapenzi zaidi. Wewe umekuja kivipi kwenye tasnia ya muziki?
Ya ujue mziki wengi wanaimba mapenzi, lakini mimi naona Bongo Flava ndo wanaimba mapenzi zaidi, tofauti na sisi ambao tunaimba singeli.
Yeye ni amsha oya oya amsha popo.
Ya ni mara chache, kwa kuna wengine wanaimba laza, wengine kama sisi tunaimba bakola.
Yeah. Aha.
Ya yani mziki wa singeli umegawanyika kwa upande mbili, kwamba kuna mziki wa bakola na mziki wa laza. Ila mimi kama mimi naimba aina zote, naimba bakola, naimba laza.
Kwa hiyo
Ya naimba track, naimba hip hop.
kila kitu unapiga yani. Miguu yote unapiga au sio?
Ya nafili sana hip hop, naimba bongo flava, naimba mchiliko, naimba mnanda.
Okay, ni msanii gani wa singeli ambaye unawaza siku moja kwamba my God, ningepata nafasi ya kutoa collab na mshikaji itakuwa imetisha kinoma noma?
Msanii wa singeli tupo wengi, ila ni chaguo langu au ya pendekezo langu, wote wanajua, wote wanafanya vizuri.
Aha.
Kwa hiyo ikifika siku hiyo ambayo mimi mwenyewe nimeona
Nani ambaye sasa unahisi ukikaa naye hivi studio, yani umekaa studio hivi unatoa kitu cha moto sana?
hani yoyote tu ambaye nitamfili, kwa kuwa bado hatujajuana sana, si unajua.
Ah, okay. Ina maana hujajua wasanii wenzako. Are you serious?
Sisemi kwamba siwajui, tunajuana ya, ila kikazi zaidi, si unajua.
Ah. Aha. Ah, nakubali.
Ya kikazi zaidi.
Producer gani huwa unafanya kazi zako by the way?
Ya maproducer wapo wengi wa singeli, ila mara nyingi anifanyaga producer Makweba, ya kuna producer Duke, au ndo watu ambao bampani wangu ambao nafanya nao kazi zangu.
Okay. Ngoma ya Zungusha umesema na ngoma ambayo this time inatamba sana. Ushaifanyia video?
Ya video coming soon. Ya shout kwa mashabiki zangu ambao wananiangalia, wananitazama, ni ngoma ambayo video yake itakuja hivi karibuni.
Nakuja karibuni.
Yeah.
Na this time ngoma Zungusha ukihitaji kuipata kusikiliza zile ladha ambazo zipo ndani, unaipata vipi hiyo ngoma?
Yeah, ngoma zangu sio hiyo tu, tuseme ngoma zangu zote ukiingia kwenye akaunti yangu ya YouTube ukiandika Kuke 7 ya unaipata ngoma zangu, unapata ngoma zangu zote zaidi hata hiyo moja ambayo.
Ah, okay, nakubali sana mwanangu. So tunahitaji kutafuta hapa tumjue Kuke 7 kwa undani zaidi. Kwenye social networks nazungumzia Instagram, Facebook, tunakupata vipi?
Ya huko natumia jina la Kuke 7. Ya ukiandika Kuke 7 YouTube ya mnyama mkali msitu wa vina utanipata.
Mnyama.
Ukiandika Insta ya hivyo hivyo jina hilo hilo natumia.
Okay, nakubali mwanangu.
Ya fresh bana.
Ebali kwani nipo na Kuke 7 kwenye Entertainment Talk ya Us TV siku ya leo. Umesikia mengi sana kutoka kwake. Kubwa zaidi ni kwamba na ngoma ambayo kaiachia this time. Zungusha kama
Zungusha kama tulivyo. Pia kuna ngoma zingine ambazo zipo studio nazo coming soon ambazo bado sijazitambulisha.
tutegemee makubwa, yani ni mule mule, au sio?
Ya ni ngoma ambazo kali, yani tuseme hata Zungusha yenyewe kama tulivyo.
Aha. Aha.
Ya kuna ngoma ambazo kali zinakuja zaidi hata hizo.
Okay, nakubali sana. Kupata ngoma zote kali za mshikaji ashakwambia kwamba anaenda kwenye YouTube account yake, kaandike Kuke 7. Mwanangu umenibia jina.
Ya. Ah, sijakuibia wewe ndio umeniibia.
Okay, fika kwenye YouTube yake katika Kuke 7 utakuta ngoma zake zote kali, lakini Instagram Kuke 7, Facebook pia Kuke 7, utakuwa umetisha zaidi.
Ya.
Na kwa ile support la kibabe zaidi kusupport muziki mzuri, unafanya kumfollow mshikaji na kuwa fresh zaidi. My name is Eli7, ndio Instagram and 7 official TZ, utakuwa umeua sana. Tufuatilie pia Us TV katika Instagram, Us Media, YouTube Us Media, lakini pia Facebook njoo kule kwa Us Media, itakuwa umetisha zaidi. Mwanangu, sekunde 30.
Ya. Ya.
Tupe ladha moja ya singeli kwa ajili ya kufungia show siku ya leo.
Okay. Tunatumia pesa tukizipata pesa, waiter leta, zungusha kama tulivyo, kama mapopo na usiku tunakesha, waiter leta, zungusha kama tulivyo. Hii ni aibu yao, njoo tucheze kwa pamoja, waiter leta, zungusha kama tulivyo, kama mapopo na usiku tunakesha, waiter leta, zungusha kama tulivyo. Nimekubali na ilipati kimya kimya, watoto wazuri wakubwa watu wazima, sio mchezo bush part mambo shega, haupati demu kiwa mchafu japendeza, usione aibu usione so sema naye, na kama umemzimia poa mwite, usione aibu.
Mwanangu. Kuke 7 unakuja mule mule mwanangu, usio umetisha sana bana.
Yeah.
Shout out nyingi sana kwa crew yangu nzima, Twitter on the camera mwanangu, nakubali sana, shout out nyingi sana kwako, au sio?
Yeah.
Gusa kama hilo hapo afu tumezungusha kama tulivyo, unakuwa umetisha zaidi na zaidi. Till next time kwa Entertainment Talk.
Yeah, zungusha kama tulivyo.
Hala tunazungusha tu, au sio?
Yeah.
Eh bana, fanya kuzungusha.
Yeah, fanya kama unazungusha.